Asubuhi nimezunguka soko nzima, nimeona changamoto ambayo mnakabiliana nayo. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara, nilikuwa napenda kuambia pamoja na jitihada za serikali, wote tunaona huu mkusanyiko ni umati mkubwa sana. Pamoja na kwamba tunaona jitihada za serikali jinsi inavyojitahidi kudhibiti ugonjwa huu, lakini sisi wenyewe tunatakiwa tuchukue tahadhari pia. Wafanyabiashara oye! Wafanyabiashara tunasikilizana jamani? Mimi ninapenda kuambia kitu kimoja, tuwe makini sana, hata wafanyabiashara ambao wanafanya huku ndani wenye vibanda, tukumbuke kunawa. Huu ugonjwa ni wa kitaifa na ni janga kubwa sana. Tayari tuache uzembe, kwa sababu tayari idadi ya wagonjwa inaongezeka kila siku. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sisi wenyewe kuhakikisha kwamba tunanawa. Sawa wafanyabiashara? Wafanyabiashara oye! Lakini pia mimi kama mdau wa maendeleo na mwana Mabibo na mwana Ubungo, napenda kuambia kitu kimoja kwamba nitajitahidi tushirikiane kwa hali na mali kuhakikisha tunaongeza vifaa. Maji hayatoshi, dawa hazitoshi. Huu umati ni mkubwa sana ndugu zangu. Tuko pamoja? Wafanyabiashara tunaelewana? Kwa sababu umati huu ni mkubwa sana na hili soko ni kubwa mno. Wanakuja watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tujitahidi sana, tuwape ushirikiano viongozi wa soko kwa jitihada kubwa nzuri wanazozifanya kuhakikisha kwamba tunaepuka kuambukiza, tunaudhibiti huu ugonjwa. Wafanyabiashara tunaelewana? Wafanyabiashara oye! Na kuna ambaye jamani ana lolote la kuzungumzia kuhusu jinsi ya kujikinga? Changamoto ambazo mnakumbana nazo naomba niondoke nazo na nitakaa na viongozi wa soko tuone ni jinsi gani tunaweza kuendelea kudhibiti huu ugonjwa. Wafanyabiashara oye! Wafanyabiashara tunasikilizana jamani? Yoyote mwenye changamoto yake, yoyote mwenye changamoto ambaye anaona ni nini kifanyike kiendelee kufanyika ili tudhibiti ugonjwa huu.
Wafanyabiashara hoye! Mimi nilikuwa nina wazo. Jina langu naitwa Halid Mohamed Kindamba, dalali wa viazi aka Ngwea. Nilikuwa nina wazo sababu mimi katika watu ambao nasisitiza watu kunawa mlangoni, mimi mmoja wapo. Nafikiri hata wenzangu wanajua. Nikijiona sina shughuli ya kufanya, nasimama mlangoni pale, kwa sababu naona wengi wanaingia bila kukumbushwa na wale walinzi waliokuwepo mlangoni. Hawahimizi watu wanaoingia ndani kunawa ile dawa pale iliyowekwa. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwaga nafanya hiyo shughuli. Kwa hiyo naomba muwasisitizie wale wahusika wa mlangoni wawahimize watu wanaoingia ndani kabla ya kuingia anawe mikono ndo waingie.
Ongea kitu cha msingi sana ndugu yetu hapa. Anasema hivi, tuhakikishe tunapoingia pale ndani, pale mlangoni tunanawa. Hili soko wanatumia watu wengi kutoka maeneo mbalimbali. Wanatoka watu Temeke, wanatoka watu kila pembe. Wilaya yenyewe nzima hii ya Ubungo, watu tuko wengi sana. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuambia, ukimwona mwenzako, wengine ni wabishi hawataki kunawa, lakini tujitahidi kukumbushana wenyewe kwa wenyewe ili tuweze kuepuka janga hili.
Wa Selemani Tingisha. Swali langu mimi namuomba mkuu wa mkoa aje kupulizia dawa hapa sokoni Mabibo, na tenki la maji liongezwe, limekuwa dogo, watu wengi.
Mama oye! Kina baba oye! Mimi naitwa Zawia Ali Marekano. Maoni yangu mimi, wafanyabiashara wenzangu, kabla hatujaingia sokoni, kitu cha kwanza tunawe maji. Tukisha nawa maji vizuri ndio tuingie sokoni. Tusiingie bila kunawa kitu chochote. Na kingine ninachoomba mheshimiwa kokote aliko, kama kuna kitu chochote kimepungua ndani ya soko atuletee madawa apulizie sokoni na nje ya soko.
Hasani Isa Omari aka Kipara, ni katibu wa soko la viazi hapa Mabibo. Mimi kwanza napenda kushukuru wadau wa maendeleo kuja kututembelea hapa sokoni kwetu Mabibo. Vile vile tunashukuru mkuu wa mkoa kuhimiza watu waandishi wa habari kututembelea ili ajionee umati uliopo Hapa Mabibo. Mimi kwa niaba ya wafanyabiashara wote, wakina mama wenye vibanda, kila mama mwenye kibanda chake anajua wateja wake wanakuja kula kwake, anatakiwa awe na ndoo, anatakiwa awe na ndoo, watu wanawe waingie kwenye mgahawa wake, wakimaliza kula anawe tena wakati wa kutoka. Kwa hiyo mimi nahimiza swala hili, tushirikiane viongozi wote kuwahimiza sehemu zozote pale tunapoona panahitajika ndoo, waje watuambie si viongozi. Kama hivi dada yetu Mwantumu amesema atajitolea ndoo 10. Kwa hiyo tunampongeza sana. Pale tutakapoona panahitajika ndoo, itabidi hizo ndoo zitumike, tuwapelekee wadau wetu. Kwa haya machache, tunawashukuru sana waandishi wa habari waliokuja kututembelea sokoni kwetu. Wamejionea wenyewe, kwa sababu walikuwa wanasikia tu Mabibo kuna umati wa watu. Kweli kuna umati. Sisi tunaomba hata mkuu wa mkoa kama anatusikia watuongezee madawa ya kutosha, kwa sababu kuna umati mkubwa. Asanteni sana.
Jamani, moja kwa moja ni lazima tuondoke na pointi ya kwamba kila mtu ahakikishe ananawa. Lakini pia wale wafanyabiashara wa bodaboda na pikipiki na bajaji, wale wafanyabiashara wa bajaji na pikipiki, tutumie fursa hii vizuri ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba bajaji na pikipiki zinaingia moja kwa moja katika jiji la mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutumie vizuri nafasi hiyo na tuweze kuhakikisha kwamba hata kwenye zile bajaji zetu tunakuwa na maji au kidumu au sabuni. Ameniongezea hapa kakaangu Kipara, anasema kidumu au nini? Kidumu cha kunawia. Sawa ndugu zangu, tuhakikishe kila mmoja anakuwa mlinzi wa mwenzake, na lazima tukae tujiulize, kwa sababu hapa yenyewe akitokea tu mtu mwenye ugonjwa huo tutakufa wote. Kwa hiyo naomba tujikinge. Naomba wana Mabibo tushirikiane, tukumbushane sisi wenyewe kwa wenyewe kunawa mikono. Sawa sawa wafanyabiashara. Ehe, niwaambieni kitu wafanyabiashara, mimi nawapenda sana. Kwa hiyo napenda na siku nyingine nikija niwakute mpo katika afya na uzima, sawa? Kwa hiyo kila mtu awe mlinzi kwa mwenzake. Kuna changamoto nyingi, maji hakuna, hayatoshi, ndoa hazitoshi. Mimi binafsi kwa kushirikiana na viongozi wa soko hili tutafanya utaratibu wa kuongeza vifaa hivyo haraka iwezekanavyo. Watu ni wengi sana, watu ni wengi kupitiliza. Kwa kweli naomba tuhakikishe tunachukua tahadhari za kutosha. Kama tunavyojua soko hili watu wengi sana wanalitumia. Wanatoka watu maeneo mbalimbali, kutoka Mbezi, kutoka Kimara, kutoka Temeke, kutoka Mbagala. Hili soko letu ni kubwa sana na wote tunafahamu. Kwa hiyo nawaomba sana kila mtu awe mlinzi wa mwenzake na tuchukue tahadhari jamani. Ugonjwa huu upo, ugonjwa huu upo. Kwa hiyo kila mtu ahakikishe anafuata utaratibu wa kunawa mikono kila saa. Wale wamama wenzangu, wale wamama ntilie ambao wanapika, wahakikishe katika vile vibanda vyao mtu anapoingia kula ananawa, anapotoka ananawa, na tunaweka mazingira katika hali ya usafi. Sawa wafanyabiashara. Lakini pia Dar es Salaam oye! Dar es Salaam oye! Tumeona mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam jana amekwenda Kariakoo. Mimi nafahamu kwamba atakuja na Mabibo. Kwa hiyo tumrahisishie kazi kiongozi wetu huyu, kwa sababu anatupenda sana. Tumrahisishie kazi, atakapofika Mabibo aone kuanzia kule mlangoni watu wananawa, akiingia kwenye bidhaa huku mbalimbali aone watu wananawa. Kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Sawa ndugu zangu wafanyabiashara oye! Mimi nawashukuru, asanteni kwa kunisikiliza, lakini naomba kupokea changamoto kwa yeyote yule ambaye ana changamoto yoyote ile katika kuboresha ugonjwa huu.
Biashara oye! Mimi naitwa Jumaidi aka Juma Konsovo, mdau wa Corona Mabibo. Ndo zote hizo na kila kitu mimi ndo naweka, na asubuhi naamka na kila kitu.
Moja, namshukuru mama huyu mdau wa maendeleo kututembelea leo. Naomba tumpe sapoti huyu mama, tumpe sapoti huyu mama. Sisi wenyewe tunayo maji asubuhi, tukiingia mchana mara masaa 4, tunaomba tumsaidie huyu mama. Jambo lingine ni mwombe mkuu wa mkoa, jopo hili hapa analoliona, na imani vyombo hivi wote ataviona na vitamfikia, habari zote zitafika kwake. Cha msingi kwanza kabisa aje na gari lao lile ndogo dogo lile liingie ndani humu, lipulize dawa humu ndani mote humu. Naomba hili lifanyike, naomba hili ujumbe huu umfikie Mheshimiwa Makonda pamoja na jopo lake. Kingine, hizi ndoo pia ndogo, ndoo chache sana, na ndoo si nne tu hapa soko zima. Naomba ziongeze hizi ndoo na dawa pia. Kuna dawa sasa hivi zinaletwa hapa, dawa za chenga chenga zile pale zile, mdau na kukumbusha zije sokoni hapa, hata debe zima zije, hata debe ngapi zije sokoni hapa. Sina lingine zidi ya hilo, ila nawasihi sana nyinyi wote mnawe. Watu hawanawi maji haya, watu hawanawi maji, hawanawi. Kwa nini wasinawe? Naomba mnawe maji wote, sio muambiwe. Sina lingine ni hilo.
Wafanyabiashara mpo? Nadhani mnaona changamoto tuliyokuwa nayo hapa. Kwa jina maarufu naitwa Mama Kaemela. Jamani, tope ni jingi sana. Pamoja na kuwa wanasema wao wamekuja kwa ajili ya kujali afya zetu, lakini tuna changamoto kubwa sana. Soko ni chafu. Soko haliko katika mazingira mazuri. Tunaweza tukanawa mikono, lakini bado ni tatizo. Lingine waangalie, pamoja na kwa watu wanaokuja hapa wanaleta na magari yao, injini zinavunjika kila siku. Waangalie ushuru wanachukua hela kama kawaida, lakini sisi hatujali afya zetu, wafanyabiashara Mabibo. Kwa hili mimi naliona kama kwetu limekuwa ni gumzo. Pamoja na kuwa sawa tanawa mikono, lakini bado ni tatizo. Bado ni tatizo kubwa sana. Mabibo ni chafu aliko katika mtandao wa biashara. Naishiria hapo.
Naitwa Mwantumu Mgonja, ni mdau wa maendeleo Tanzania, lakini nimekuja asubuhi hii kukumbushana kuhusiana na ugonjwa huu wa korona. Ndugu zangu wafanyabiashara, naomba tujilinde sana, naomba tunawe. Kama tunavyoona na tunashuhudia, viongozi wa nchi halali, Mheshimiwa Rais halali, Mheshimiwa Makamu wa Rais halali, Waziri Mkuu halali, waziri wetu wa afya halali. Lakini hata jana tumemshuhudia mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam akiendelea kutukumbusha na kusisitiza jinsi ya kujilinda na kudhibiti ugonjwa huu katika soko letu lile la Kariakoo. Lakini mkuu wetu wa mkoa pia baadaye atakuja hapa Mabibo kuzungumza na nyie. Tunaomba tuhakikishe kila mtu anamlinda mwenzake. Ugonjwa huu wa korona umekuwa ni janga la kitaifa, ndugu zangu wafanyabiashara wa Mabibo. Tusipochukua tahadhari tutakufa. Tuhakikishe kila mtu anakuwa mlinzi wa mwenzake. Ugonjwa huu ndugu zangu upo, wala tusifanye mzaha. Kama tunavyoona soko letu hili la Mabibo ni soko kubwa sana, na kila mtu anaingia katika soko hili. Watu kutoka kila pembe wanaingia katika soko hili kwa ajili ya kufanya biashara. Sasa kweli tusipokuwa makini tutakufa. Lakini niwaombe kipekee sana, kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Tuhakikishe tunanawa mikono, tuhakikishe tunafuata yale yote ambayo tunaelekezwa na viongozi wetu. Kila mahali kuna kuwa na vifaa kwa ajili ya kujinusuru na ugonjwa huu. Ugonjwa huu upo na umeshakuwa ni janga la dunia, sio janga tena la taifa. Ni janga la kidunia. Lakini sisi kama Watanzania ni wajibu wetu na ni utaratibu wetu kukumbushana, kwa sababu tunapendana sana. Watanzania tuna upendo, na mimi mdau wa maendeleo nawapenda sana. Wafanyabiashara oye! Wafanyabiashara mpo?
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.